Wananchi mkoani Katavi wametakiwa kuhakikisha wanafanya usafi wa mazingira kwenye maeneo yao ili kuhakikisha mazingira yanakuwa katika hali ya usafi na salama. Wito huo umetolewa na Alex Semwali, afisa mazingira wa manispaa ya Mpanda, ambaye amezungumza kwa niaba ya mkurugenzi wa manispaa wakati wa kilele cha maadhimisho ya usafi ambayo yamefanyika kata ya Ilembo eneo la stendi ya Mizengopinda, ambapo amesema kuwa sheria itachukuliwa kwa mtu yoyote atakayekiuka utaratibu wa usafi wa mazingira katika eneo lake. Kwa upande wake, afisa afya wa manispaa ya Mpanda Erick Kisaka amewataka wananchi kuhakikisha usafi huo unakuwa endelevu ili kuepukana na milipuko ya magonjwa kama vile kuhara na kipindupindu.
Katika zoezi la usafi katika eneo hili la stendi. Na nishukuru pia hata wafanyabiashara na watumiaji wa stendi hii wameshirikiana nasi vizuri, japokuwa kwenye kuhitimisha hapa tunaona wametukimbia kidogo. Tumeshirikiana nao vizuri katika kufanya usafi, na niseme tu kwamba usafi ni moja ya njia ya kukabiliana na magonjwa haya ya kuambukiza, lakini pia unatusaidia kuhakikisha tunakuwa katika mazingira ambayo hayatusababishii changamoto za kiafya. Na usafi ambao tumeufanya leo, tunaomba uwe usafi endelevu ili maeneo haya yabakia kuwa safi muda wote. Na nikumbushe kwamba sheria zinakataza kuchafua mazingira. Sheria hazisemi kwamba uchafue alafu ufanyaje ufanye usafi. Zinakataza uchafu au uchafuzi wa mazingira kuanzia mwanzo. Kwa hiyo ni vyema tukahakikisha maeneo yetu yanakuwa safi muda wote na tusiweze kusababisha uchafu wa aina yoyote, kwa kuwa kwa kufanya hivyo tutakuwa tunaenda kinyume na sheria na taratibu ambazo tumejiwekea, lakini pia tutakuwa tunaongeza uwezekano wa kuenea kwa magonjwa haya ya mlipuko. Lakini pili, naomba nikumbushe kwa habari ya kuendelea kuchukua tahadhari katika kipindi hichi. Tuna hatari mbalimbali za magonjwa ambayo yako katika nchi jirani. Mfano, tuna ugonjwa wa homa ya nyani ambao ugonjwa huu mpaka sasa hizi umesharipotiwa kuwepo katika nchi jirani kama Rwanda, Kenya, Uganda, na nchi hizo zina wagonjwa hao wa homa ya nyani. Kwa hiyo ni vyema sisi kama wakazi wa Mpanda, Katavi tuendelee kuchukua tahadhari, maana kutoka katika nchi hizo mpaka katika maeneo yetu hakuna umbali mkubwa.
Laulent Kaboso ambaye ni mwenyekiti wa mtaa wa Kasimba amewashukuru manispaa kwa kufanikisha zoezi hilo la usafi na kuwaomba wananchi kuendelea kuwa na ushirikiano wa kusafisha mazingira.
Natoa shukrani kwa sisi wote ambao tumeshiriki zoezi hili la usafi. Sintakuwa na mengi, kama vilivyotangulia wenzetu kusema, usafi ni kwa kila mmoja, lakini ningeongezea moja kwamba kuna uandikishaji wa daftari la mpiga kura. Mimi nitoe wito wananchi wajitokeze kwa wingi, kwa sababu ni haki zao za msingi.
Naye Edward Nsimwa ni mwenyekiti wa umoja wa wasanii na michezo mkoa wa Katavi alikuwa na haya ya kusema.
Kwa wale wanaofuatilia redio zetu za Mpanda mjini, mimi ni mwenyekiti wa Umoja wa Wasanii na Michezo mkoa wa Katavi. Kama ambavyo viongozi wa manispaa kupitia mazingira na afya walivyotoa maelekezo na utambulisho, lakini pia viongozi wa kata hii ya Ilembo, mtendaji wa kata, lakini pia viongozi wa serikali yetu hii ya mtaa pamoja na wajumbe wake, ndugu wananchi wote kwa ujumla, nadhani wote tumeona na tumeshirikiana pamoja. Sisi kama wasanii sasa tumeamua kuingia mtaani ili tuweze kuwaelimisha wananchi na kuwapa hamasa ya usafi kwa vitendo. Sasa sijaja peke yangu, na ningependa niwatambulishe pia wasanii wengine ili ndugu wananchi na wakazi wa maeneo ya Ilembo na maeneo ya stendi muweze kuona kwamba pamoja na kwamba wasanii ni watu ambao wanapenda sana vitu vya starehe, lakini wao pia ni watu ambao wanahamasisha jamii kwa maana ya kutoa elimu.
Mimi ni Eda Ngimbanyi wa Mpanda Media.